Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya jana kusoma fil ams, jana tuliposoma fi ams, jana tulisoma namudhaj nini, mifano istimalu al-af'ali al-mudari'ati, katika kutumia vitendo vya mudari'a fi dhamair al-ghaibati, katika dhamiri ambazo hazikuwa nahnu lilmutakallim. Na tulisema hizo dhamiri ziko ngapi? Ziko sita. Ziko sita. Tano ni dhamiri za ghaiba na moja ni dhamiri ya nani? Mutakallim, ambao ni nahnu. Kwa ukipiga hesabu ziko sita. Na zile zilizosoma mwanzo sita, itakuwa jumla tushamaliza ngapi? 12. Alhamdulillah. 12. Sasa shekhe akaingia katika namudhajun, leo ndo darasa mpya leo. Sawa? Fi darsi jadid, katika darasa mpya. Akasema namudhajun fil jumali, mifano katika nini? Sentence. Mifano katika sentence, mifano katika sentence. Zile dhamira zilizozitaja sasa atakuzitia katika mifano kama alivyozifanya zile dhamiri sita tulizotangulia nazo. Sogeni na tukaa mbali sana. Sogeni. Fahamu? Fahamu? Sogeni. Kwa hiyo hizi namudhaj ni mifano fil jumla katika sentence. Sheikh anakuzitia kwenye sentence sasa. Mathalan huwa, yeye mwanamme, yaqra'u ar-risalata. Huwa yaqra'u ar-risalata, yeye anasoma nini? Risala, ujumbe, barua, ndio hivyo. Huwa yaqra'u, yeye anasoma. Na hii ndio dhamiri ambayo inatumika sana katika kuzisarifisha vitendo. Huwa yaqra'u ar-risalata, yeye anasoma barua. Muhammadun, asa akatumia majina sasa. Muhammadun yadhhabu ila almadrasati, Muhammad anaenda wapi? Anaenda shule, anaenda madrasa. Hii ni dhamiri ya nani? Naam ya shabab au ya jamaa, barakallahu fikum. Dhamiri ya nani? Huwa tayari, si yadhhabu. Kwa maana jina lisikushughulishe, angalia ile dhamiri iliyofanya nini, iliyotumika kwa nini. Yadhhabu itakuwa ni nani? Huwa yadhhabu ila almadrasati, yeye anaenda wapi? Madrasa. Kisha Saidun yaktubu risalata, Said anaandika nini? Barua. Itakuwa dhamiri ya nani? Huwa yaktubu risalata. Fatimatu tadhhabu ila almadrasati. Hazina shakli hizo, ndo tunaziweka shakli kabisa. Fatimatu tadhhabu ila almadrasa. Ukitaka wasimamie hivi. Pia ukitaka kusema Fatima tadhhabu ila almadrasa. Mara nyingi Waarabu hamalizie herufi za mwisho, na ndio Kiarabu kinaleta ladha. Sio Kiarabu amalizie kila kitu. Ai, tunasoma kwa sababu tunaanza sasa. Sisi wenye kuanza sasa, sisi mubtadiin wenye kuanza sasa, beginners unaita sio? Au newcomer. Lazima sisi tufanye nini? Tumalizie mpaka mwisho. Lakini baadaye tushakolea huko, tushafahamu kanuni hizi za lugha, itakuwa hatumalizii mwisho. Kwa Fatima tu, Fatima tadhhabu, anaenda ila almadrasati, shule. Hii ni dhamiri ya nani? Hiya tadhhabu, yeye anakwenda. Tayari kashatuambia tadhhabu, maana tushajua nani ni hiya. Lao ilikuwa kuna Ali tadhhab, ilikuwa ni dhamiri ya nani? Anta, anta tadhhabu. Sawa? Aina. Hiya tataallamu fi madrasati al-islahi, yeye anasoma katika madrasa inaitwa Islah. Ni nani? Hiya tataallam, yeye anasoma, mwanamke mmoja, fi madrasati al-islahi, katika madrasa inaitwa al-Islah, shule ya Islah. Huma wawili, yaktubani darsa, wanaandika darsa, itakuwa ni nani? Ha? Nani? Wanaume wawili ni huma, lakini ya nani? Lilmudhakkari, ya wanaume, kwa sababu tusema kwa huma ya wanaume lazima ianze na nini? Ya harfu ya. Kwa huma yaktubani ad-darsa, wawili hawa wanafanya nini?
Wanaandika darsa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Allahu yaftahu alaykum wa alaina. Asema Ibrahim wa Yusufu, sawa? Ibrahimu wa Yusufu yadhhabani ila suqi. Ibrahim wa Yusuf na Yusuf yadhhabani, wanaenda wapi? Ila suqi, wapi? Sokoni. Kwa sababu ni gani wamesema yadhhabani? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hakika, kwa sababu ni wanaume kisha wawili. Barakallahu fikum. Sawa, yadhhabani kwa watu wakiwa wawili watumia yadhhabani wanaume. Maryamu wa Khadijatu tarji'ani min almadrasati. Maryamu wa Khadijatu, Maryam na nani? Khadija. Maryam wa Khadija tarji'ani, wanarejea wapi? Min almadrasati. Kwa nini imekuwa tarji'an?
Sabuni dhamiri.
Kwa sababu ni wanawake na wanawake wanatumia dhamiri ya kike. Kwa hiyo ni huma ya nani? Lilmuannathi, wawili lakini wanawake. Lazima uweke nini mwanzo? Ta, ili uitofautishe na nani? Huma. Huma utaweka nini? Ya. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Anasema rahimahullahu ta'ala wa ghafara la, huma tata'allamani lughata alfaransiyati, sawa, fi taasisi lughati alajnabiyati. Namalizia jamaa, natia hizi shakli kwa sababu wanao kwa pencil. Kama una pencil tia pencil, fatha kasra zake hizo. Kama huna pencil weka kwa kalamu. Na wewe kuna kesho kutwa utakufundisha wenzako, sasa usije ukatia matea mateke huko. Ndio maana tuatie hizo shakli. Huma wawili, tataallamani, wanasoma lughatal faransiyati, lugha ya Kifaransa. Itakuwa kina nani hao? Nani anakusudia mwandishi almuallif? Ehe, wanawake wangapi? Wawili. Limetujulisha hilo kwa sababu gani? Ameanza na tataallamani. Lao ndiko yataallamani, ndiko kina nani? Wanaume. Huma lilmudhakkari, kwa wanasoma lugha ya Kifaransa fi taasisi, katika taasisi. Katika Kiarabu taasisi ndio taasisi, sawa? Sisi tunasema taasisi na taasisi. Katika taasisi, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika taasisi ya nini? Lughati alajnabiyati, lugha ya nini? Ajnabia nini? Naje wajua nani? Man alladhi ya'rif? Man alladhi ya'rifuha? Ajnabia, lugha ya kigeni ndio ajnabia. Ajnabi ni mtu ugeni, sawa? Kama vile almar'atu alajnabiyya, sio mwanamke wa kando. Kama vile arrajulu alajnabi, mwanamme mtu kando, wengine wanasema hivyo, au mwanamme wa kando, manake yule mwanamme anaruhusiwa kumuoa mwanamke yule, ndio tuweza ajnabi, kando. Manake sasa hapa ni lugha ya kigeni, anasoma Kifaransa katika taasisi ya lugha za kigeni. Anasoma, hawa wawili wanasoma lugha ya Kifaransa katika taasisi ya lugha za kigeni. Kwa hiyo taasisi inajishughulisha na lugha za kigeni. Na Muislamu lugha ya kwanza ambayo atakayosoma lugha gani? Ya Kiarabu. Umefahamu? Baada ya kushajua Kiarabu ni mahir fil arabia, yatahaddath bil arabia, yutqin bil arabia, la yukhti wala yukhalit bil arabia, lakin al-insan min tabi'ati al-insan la budda an yukhti. Fahimtu? Katika tabia ya mwanadamu lazima akosee. Hata Waarabu wenyewe wao waliozaliwa, hata asome. Kwanza Mwarabu alizaliwa hawezi kuongea fusha mpaka afanye nini? Akae darasani asome. Ataongea nini? Fusha. Na kisha isoma. Umefahamu? Basi atakosea. Au ukisikiliza wanachuoni pia na wanakosea. Isipokuwa katika kuandika ndio wanakuwa wako makini. Lakini katika kuzungumza wakosea na wao pia. Hakuna ambaye akosea. Ndio maana hii ukisoma hizi kawaid zinapunguza makosa. Si kama ndio yaondosha makosa moja kwa moja, unapunguza nini? Makosa, kwa sababu hakuna ambaye hakosei. Hata Jamia Islamia ukienda Madina, wengi wanaongea Kiarabu fasaha ni wale wanafunzi waliotoka nje ya nini? Saudia. Lakini wale wa Saudia wenyewe hawafanyi nini? Hawaongei kifasaha, wanaongea kiamia au kilahaja zao. Ishente yani Kiarabu cha kuvunja vunja tu. Kwa hiyo jambo liko hivyo. Kwa si vibaya Muislamu ya kujua lugha ya Kiarabu na lugha yake ya kuzaliwa, lughatul umm, kisha akajifunza na lugha nyingine kama Kiingereza kwa sababu ni muhimu katika fil alam. Sawa, kadhalika Kifaransa. Hizi ndio lugha muhimu.
Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa. Haya. Atulabu, wanafunzi, yadkhuluna fil fasli, wanaingia darasani. Fasli darasani. Au itakuwa kina nani? Ni dhamiri gani? Ya wanaume nani? Nani? Wingi wanaume nani? Sasa dhamiri gani? Hum, barakallahu fikum. Ni hum hawa. Yadkhuluna, tena ndio rahisi. Kisha hum yajlisuna ala alkarasi, wao wanaume wingi wanakaa wapi? Wanaketi juu ya viti. Hii karasi ni jamu ya kursi. Huko katika mazoezi tuliiona katika karatasi nambari 8 ilikuwa imo karasi, lakini sijui wallahu alam kama tulipita kama hivi alkarasi, maana kwa tunasema kursi, wala mimi hamnikumbushi, sikumbuki kama mimi nilichambua hii au niliifafanua. Sawa, la atadhakkar, sikumbuki. Lakini huko nyuma huko kama tulisoma ni kursi ni makosa. Sahihi ni nini? Alkarasi. Kiko kursi lakini kwa alkarasi viko. Alkarasi ni jamu ya nani? Ya kursiyun. Kiwa kimoja kiti kinaitwa vipi? Kursiyun. Vingi vinaitwa vipi? Karasi. Karasi, viti vingi. Kwa wanaketi katika viti. At-talibatu yaqra'na al-Qur'ana al-Karima, wanafunzi wanasoma Qur'ani tukufu. Ni kina nani hao? Dhamiri ya nani? Hunna, wanawake wengi. Ona sasa, saizi na maana Kiarabu unaanza kukifahamu. Kwa hiyo hizi hunna sijui hiya hum, kuna wakati itakuwa haziko hasa katika Kiarabu. Mtu anaweza kuandika karatasi nzima hajaweka hum wala hunna, sawa? Lakini wewe utajua kusudia nani anawazungumza, si ndivyo? Hizi hivi anavyotumia wewe utaelewa. Akisema yajlisna, utajua kusudia nani? Hunna. Sawa? Yadhhabuna, kusudia huyo kusudia nani? Hum. Yaqra, huyo kusudia nani? Huwa. Ndio maana sasa itakuwa wewe ushajua Kiarabu. Kwa sababu Kiarabu iko design tatu. Katika kujua Kiarabu na kufahamu Kiarabu pia kusikiliza Waarabu wanavyozungumza. Ndio maana unanasihiwa sana usikilize maulama, hata kama ufahamu wa Kiarabu sikiliza. Utaokota moja moja pale, utadondoa. Utaokota moja moja, mwisho utakuwa wafahamu yote. Ndio maana ili wazo lilokuja tirahati ya mawazo lilokuja kwa tuzungumze Kiarabu tu ni bora, kwa sababu hata kama hujui utaokota, yani utafahamu. Na ukianza kufahamu kama mtu akizungumza wamfahamu wewe, ndo nini hatua ya mwanzo inayotakikana. Sawa? Hiyo ndo ni khutwatul ula au khutwatu ula au al-khutwatul ula, ndo hatua ya mwanzo inayotakikana. Kisha baadaye hatua pili na utajaribu sasa. Utajaribu, utaanza kuharibu, utaanza kubabaisha, baadaye ulimi utakuwa sawa, itakuwa hatua ya pili sasa na unazungumza. Unasikia mtu akizungumza unamfahamu, kisha unamjibu pia. Itakuwa hatua ngapi? Ya pili. Kwa hiyo tujitahidi kuwasikiliza maulama kwa sana, wa maulama wa Kiarabu. Masheikh wengi wako wa Kiarabu, tena ongea Kiarabu fasaha tena chepesi kabisa. Haya, kisha anasema hunna yataallamna al-arabiyata, wao wanasoma Kiarabu fi mahdi tarbiyati, katika mahdi. Mahdi ni college, mahdi. Mahdi ni nini? College Kiingereza. Kiswahili sio mhitaji. Nyinyi Kiswahili mnasema nini? College ni chuo, sio? Kila kitu chuo, madrasa chuo, mahdi chuo, ambalishi basi. Kulia chuo, kila kitu nyinyi chuo. Jamia labda jamia ndio mnasema chuo kikuu. Kwa ndio hiyo mahdi wanasoma lugha ya Kiarabu katika mahdi tarbiyati islamia. Tarbia maana yake ni malezi ya Kiislamu. Nahnu nuhibbu alilma, sisi tunapenda nini? Elimu. Hii naam. Sawa, takiwa tupende elimu. Aiwa, kila Muislamu anatakiwa apende elimu. Kwa nahnu nuhibbu, kashasema ni sisi. Nadhhabu ila almadrasati, tunaenda wapi? Madrasa shule au madrasa chuo. Sabahan, sabahan mubakiran, asubuhi mapema kabisa. Kwa chukua neno hilo mubakiran ni mapema. Sawa, la tataakhar ya akhi alkarim fi majii almadrasa, usichelewe katika kuja wapi? Madrasa. Sawa, ji sabahan mubakiran, njoo asubuhi mapema. Au mtu anambia saatika insha Allah masaa mubakira, nitakuja jioni mapema sana. Na mfano kama hiyo. Umeelewa? Umefahamu? Barakallahu fikum. Kwa hiyo hiyo ndio mifano ambayo shekhe alitaka kuitoa. Tumalizia ili tukija katika wiki inayokuja tuanze, itakuwa fi'il mudari'. Fi'il mudari' tushafanya nini? Tushaimaliza, ni mazoezi. Kama hukujua hapo lugha, hujui tena lugha maisha yako yote. Kwa jitahidi hayo majadwali kuyahifadhi, kuyafanyia kazi. Tukija Jumamosi tutaulizana mmoja baada ya mwingine. Na wala sikwambii nakutolea wapi, nakupa tu kitendo. Nani anasema vipi? Huwa anasema vipi? Hiya hivyo yani. Unafanya challenge yani. Tahadiyati zile challenge tunafanya.
Itakuwa na ani ana atahaddakum, mimi nawapa challenge. Sema hili nani tena, vitabu wote wafunga, hapataki ujanja. Kwa hifadhi. Na kunya sina kusimamisha. Sema wewe nani hili? Sema wewe nani? Umefahamu? Taja mfano kitendo dhahaba. Nani hunna dhahaba watasemaje? Wasema hunna yadhhabana. Sawa? Antum utasemaje? Antum tadhhabu, yani kufanya hivyo challenge, yani na kubabaisha yani. Sikupi kwa msururu yani ile siaki ilivyo, yani nakubabaisha vile zile dhamiri na zibabaisha. Kwa hiyo iko hivyo. Tadribun mazoezi. Sawa, tadribu ni mazoezi. Asema dha'il af'ala, ukitaka kuunganisha asema dha'il af'ala, unatia kasra. Au ukitaka kusema sema dha, manake weka. Dha, weka al af'ala vitendo, al munasabata, al munasibata afwan, weka al af'ala al munasibata, venye kunasibiana, venye kuendana Kiswahili chengine. Fil amakini, katika sehemu. Al amakin, amakin ni jamu ya nini? Makanun, sehemu. Zikiwa sehemu nyingi ndio hivi amakin. Sawa, al af'ali ni jamu ya nini? Fi'lun. Kwa eka katika sehemu ambazo al faraghati, ambazo ziko nini? Ziko wazi, sehemu ambazo ziko wazi na mapengo kwa lugha nyingine wanaita. Al atiyati, zenye kufuata, sehemu ambazo ziko wazi na mapengo, wewe ziikamilishe. Mfano ana akiweka dash. Sawa, ana akiweka dash. Leo tutasaidiana, kila mmoja atasema ana akiweka dash, kisha akakupa challenge sasa. Yani yatahaddakum, anawapa challenge shekhe, Allah mrehemu. Yaqra'u alqur'ana, naqra'u alqur'ana, aqra'u alqur'ana. Ana itakuwa nani hapa? Ana ni ipi? Ana aqra'u alqur'ana. Hivyo ndio inatakikana. Barakallahu fikum. Sasa kumbe mashaallah mko vizuri. Huwa dash yadhhabu ila almadrasati, yadhhabani ila almadrasati, yadhhabana ila almadrasati. Itakuwa ni nani?
Yadhhabani.
Wewe. Huwa yadhhabani. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Huwa yadhhabu ila almadrasati. Yusufu, jikomboe sasa, Abu Nuraini, sio? Yusufu wa Ibrahim yaakuluna al-lahama, wanakula nini? Nyama. Ndo nyama. Taakulani al-lahama, yaakulani al-lahama. Itakuwa ni ipi hapo? Mwacheni huyu peke yake huyo, jikomboe. Naam, jikomboe hasa haraka. Naam.
Huyu itakuwa ni
Yusufu wa Ibrahim. Yusuf wa Ibrahim. Ndo ni ipi hapo? Usiniambie mimi ni ipi, some. Ni ipi hapo? Barakallahu fikum. Allah ibarik fikum. Naam, ni ipi? Hayakumullah. Msaidieni huyu. Itakuwa ni ipi? Yakulani al-lahama, unakula nyama kwa sababu ni nani? Wawili. Atajikomboa tena inayokuja. Nahnu yadribna al-aulada. Wanapiga watoto. Sijui kina mama gani hao. Tadribani al-aulada, wanapiga watoto pia. Nadribu al-aulada, tunapiga watoto na sisi. Hajikomboe baba. Na nahnu, jikomboe nahnu.
nadribna, nahnu nadribna.
Nahnu nadribna, wewe utaingia kwenye gari wewe. Nahnu, msaidieni. Nadribu, nahnu nadribu. Tulisema kwa nahnu tunaiba nini? Kama si lugha nzuri, lakini tunachukua ile nini? Nuni, kisha tunaitia katika nini? Kitendo. Mfano kitendo yadribu, sisi tuiondosha ya hapa tuweka nini? Nuni itakuwa hivi nadribu, nahnu nadribu. Jikomboe inayofuata sasa. Samiha ni mwanamke huyo, nakwambia kabisa. Sisi Samiha ni nani? Si Samia, Samiha. Wa Nahla, na Nahla. Majina mazuri mashaallah. Yaktubani risalata, sio kwa mwitabiji ni mwanao. Taktubna risalata, taktubani risalata. Itakuwa kina nani hapo? Mashaallah. Sasa amejikumbuka taktubani arrisalata, mashaallah. Ahsant, barakallahu fikum. Haya, Faisalu wa Usamatu wa Muslih yajlisna ala alkarasi, wanakaa juu ya viti. Yajlisuna ala alkarasi, wanakaa juu ya viti pia. Tajlisna ala alkarasi, itakuwa ni ipi hiyo ya ikhwani? Barakallahu fikum. Yajlisun, naam, barakallahu fikum, ahsantum. Yajlisun, kwa sababu ni nini?
Kwa sababu ni nini? Illa ni nini? Kwa sababu wao ni hum. Ehe, ila nyingine ni wingi, wanaume wa kuanzia ngapi? Watatu na kuendelea. Fasaida. Anta mwisho tumalizie mazoezi tuondoke insha Allah. Barakallahu fikum. Tadhhabani ila rifi, wanakwenda wapi? Rif, shamba. Shamba rif, lakini si shamba kulima. Ade rif ni shamba kama vile shamba mji kinyume cha shamba. Pia rif tena nyingine nakubalika ni shamba kondeni kwenda kulima, pia haina shida pia. Lakini rifu pia ni kijijini, yani maana yake shamba. Tadhhabu ila rifi, anakwenda shamba. Tadhhabna ila rifi, anakwenda shamba. Itakuwa ni nani wewe? Eh? Tadhhabu anta, tadhhabu ila rif. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa ahsana Allahu ilaykum wallahu yaftahu alaykum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la